Serikali imesema inaendelea kuweka mazingira wezeshi kwa ajili ya matumizi ya teknolojia ya akili mnemba almaarufu akili bandia ili iweze kutumika kiufanisi hapa nchini.
Kwa sababu ni teknolojia ngeni, lakini tukiangalia kwa mwanzo inaonekana jinsi ilivyo na faida nyingi. Faida zake kwamba itaondoa yale mambo ambayo yatahitaji mtu kabisa aweze kuingilia ili kumsaidia mtoa huduma kupata huduma aliyokuwa akiifuatilia. Kwamba mtu ametaka labda ni huduma ya maji, lakini atawasiliana na atapata jibu kutokana na mifumo, sio tena mtu. Kwa sababu nafahamu changamoto za binadamu. Unaweza mtu unataka utamani ili aweze kukupa msaada labda kwa muda huo, naye ana changamoto ya kibinadamu. Umepiga simu, labda mtu amepitiwa na usingizi kidogo akashindwa kukupa jibu ulilokuwa ukilitegemea. Lakini kama ni mifumo, utakapopiga simu ule mfumo uta respond, yani utakwenda sambamba na wewe umechagua unataka kitu gani. Kwa hiyo tunaamini changamoto zake zitaendelea kufanyiwa kazi kadri zitakavyojitokeza kutokana na mazingira yetu, lakini tunaamini hazitozidi faida ambazo tayari tumeanza kuziona katika jamii. Labda niseme kidogo pia kwamba hii teknolojia kiufupi tumekuwa tukiitumia pia bila hata sisi kufahamu.
Lakini tunaweza tukakumbushana na kuweka mazingira ambayo yanaweza yakadhibiti au yakapunguza madhara yanayotokana na matumizi ya teknolojia ya akili mnemba. Haya yanaweza yakawa ni mazingira ya kisera, yanaweza yakawa ni mazingira ya kisheria ambayo yatatusaidia kupambana na athari zake. Na hiki ndicho ambacho maadhimisho ya mwaka huu mabaraza haya yanatukumbusha kuhusu matumizi ya teknolojia huku tukizingatia haki na uwajibikaji. Sasa ukitaka kuliunganisha hili, moja ya haki ambazo tunakumbushwa hapa ni ile haki ya faragha. Kwa mfano baraza la TCRA CCC katika mawasiliano, moja ya wajibu ambao lipo katika kutukumbusha ni kuhakikisha kwamba watoa huduma wanazingatia na kuhifadhi faragha za wateja. Na hili ndio haswa majukumu yenyewe ya mabaraza. Sasa tumesema teknolojia imekuja, teknolojia ina changamoto zake. Sasa nini tufanye ili kuweza kutoa huduma kwa kutumia teknolojia, lakini wakati huo tukilinda na kuhifadhi faragha za watu wetu? Kwa hiyo tunaenda na nadhani tunaendelea vizuri.
Ikaja vitu vingi vimekuja kuibuka kwenye mambo ya artificial intelligence. As a result, tukaja tukakutana na mambo mengi ambayo yamekuwa kama tishio. Moja, watu walianza kulalamika sana, wakasema kwamba huenda sasa ikaja ikawaondoa watu kazini. Nafikiri mmesikia. Ukisikia watu wengi wanapozungumzia tishio la artificial intelligence watakwambia tunaondolewa kazini, si ndio? Kwamba sasa mashine zinakuja kuchukua nafasi yetu. Kitu ambacho pia mimi naweza kusema sio, kwa sababu artificial intelligence pia imezaa kazi nyingine nyingi. Sawa? Pamoja na kwamba tunasema kuna minimal human supervision, lakini pia kuna human. Lakini kuna kazi nyingine tofauti tofauti zinazaliwa hapo kwenye masuala haya ya artificial intelligence. Lakini lingine kubwa sana ambalo limekuja kutuletea shida kabisa kwenye mambo ya artificial intelligence, ukijumlisha na mambo ya 5G ama high speed internet pamoja na IoT, Internet of Things, sababu vitu hivi vitatu mara nyingi vinazungumzwa kwa pamoja, vimekuja kutuletea changamoto ya uhalifu mtandao kufanyika katika sura ya kuogofya ama ya kuogopesha. Sasa hivi uhalifu mtandao tunaodili nao unatisha. To an extent, ile review ya sheria zetu za uhalifu wa mtandao kwa wenzetu wanafanya mara nyingine kila baada ya mwaka. Lakini lingine tumeona kwamba baada ya kuwa na biashara kubwa ya data, masuala ya big data technologies haya.
Kani nitoe ushauri kwamba tuone modality mpya ya kuweza tena kuadhimisha maadhimisho haya. Pengine tuwe na mtandao mpana zaidi. Leo mmeita vyuo, pengine kesho tutanue wigo tena zaidi, halafu twende na kwa watumiaji wengine wa huduma zetu, ili mwisho wa siku sasa waweze kucapture hii knowledge ambayo tunaizungumza kwa maslahi yao wenyewe.